Karibu sana kwa stage.
Yesu, tueleze habari ya siku za mwisho. Tumepata kusikia mengi sana Bwana Yesu, lakini hatujapata kusadiki hata moja. Tueleze Bwana, tueleze dalili ya siku za mwisho, tueleze, eleza, tueleze tukusadiki.
Tetesi za vita zitasikika kila kona, magonjwa yataibuka ka virusi vya korona. Nina uhakika wachache watapona, naiona Songea ikigeuka kwa Sodoma. Yani inabidi mjipange, nyakati ambazo wengi watapenda kwa mpanange, nyakati ambazo zina dalili kali, maana vijana wengi watapenda pisi kali. Nyakati ngumu zitaleta changamoto, maana di watoto watapelekewa moto. Nyakati ambazo kweli hazifai, maana bongo doni tafanya kuwa divai. Yani ni swala la muda tu, na sio kitambo, hivi punde mimi nitakuja tu. Nyakati ambazo kweli hamtopinga, maana paka Yanga itashiriki klabu bingwa. Yani ni swala la muda tu, na sio kitambo, hivi punde mimi nitakuja tu. Acheni dhambi, punguzeni maudhi, na hizi ndo dalili za kuja mwana wa Daudi.
Tutapataje kusadiki yeye Bwana ikiwa tuko na watu wengi na manabii wengi? Tazama Songea tuko na supercharge Bwana, tazama tuko na Mwamposa. Tutasadikije haya Bwana? Tueleze, tueleze Bwana, tueleze, tueleze, tusadiki, tukusadiki.
Hivi mtansadiki mimi mpaka kifo, au nabii wenu atakuwa nabii Tito? Ndiyo wana wa Israeli, mnataka kuibadili Songea kuwa Babeli? Za nini bifu wa Kristo na Waislamu? Mimi na Mtume Muhammad ni ndugu wa damu, na kwa hiyo sasa machache nayataka, na kama mkifika huko acheni matabaka. Zaka sadaka mtazipata sokoni, jichunge na vibaka waliopo Lisaboni. Ninachosema sio uongo, Yohana Mbatizaji juzi amempiga nondo. Hey, yani ni swala la muda tu, na sio kitambo, hivi punde mimi nitakuja tu. Hey, yani mtafanya makosa kwa kutaka utajiri kwa mafuta ya Mwamposa. Hey, yani ni swala la muda tu, na sio kitambo, hivi punde mimi nitakuja tu. Muda tu, muda, yani ni swala la muda tu. Hey, mmekusanyika hapa, mikate na samaki, msijali mtapata. Ninachotaka tuwe kikosi kazi, mpango ulio mezani kukikomboa hiki kizazi. Hey, yani ni swala la muda tu, na sio kitambo, hivi punde mimi nitakuja tu. Yani ni swala la muda, na punde sio kitambo, mimi nitakuja tu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Nataka kule nisikie mnasemaje kule. Judges wataamua. Majaji wataamua. Maiki moja peleka pale, maiki moja yako.
Asante sana. Umekuwa msanii mzuri, umejitahidi kuwa mbunifu wa sanaa yako. Kwa hiyo hiyo design yako itakufikisha mbali.
Te jaji namba 2.
Wewe ni msanii mzuri tena mkubwa sana. Siku ya kwanza ulichelewa ukatuomba. Ukasema jamani, naombeni nifanye nionyeshe kipaji changu, na kweli kipaji tumekiona. Ubunifu wako mzuri, ukiendelea hivyo nadhani utakuwa namba 1. Hongera sana.
Asante sana, asante sana. Jaji nambari 3. Jaji namba 3.
Umenishangaza mwanangu, sema mi naamini kwa sababu umemtaja Yesu. Yesu kakuinua sana mzee, kwa sababu umemtaja Yesu, au sio? Wewe ni bingwa, wewe ni msanii mkali sana. Hongera sana kwa hiyo.
Okay, sawa. Jitona tunamaliza.
Mi kwa upande wangu kiukweli jamaa kafanya show kubwa sana, kapatia nampa 100, na kama ndo hivi manake kama leo ingekuwa fainali mzee, ilikuwa ngumu kukunyima hii hela.
Je.
Kwa hiyo endelea kukaza buti, usije ukabweteka na leo huko mbele ukujui watu wanajiandaaje. Kwa hiyo endelea kujipanga.
Bwana, siku nyingine, what a performance, performance kali sana.
Nyie kina nani?
Kitu gani kiko nyuma leo tukirudia kile ambacho umekifanya kutoka kwenye wiki iliyopita?
Nyie ni walevi. Asante. Wakati tunaendelea kupata burudani, lakini wakati huo tunaendelea kupata majibu kutoka kwa majaji wetu, tujue nani atakuwepo wiki ambayo inafuatia, lakini pia nani ameaga mashindano.
Asante mkuu. Labda niseme katika kitu kimoja, unapotafuta kuwa wa tofauti katika wengi, ukitaka kufanya kitu ambacho hujawahi kukifanya ni lazima uwe mtu tofauti kuliko watu wengine.
Basi wakati huu naomba niwaandae wale ambao tumeandaa kwa ajili ya Showbiz Show Define, wale wote the unique popote mlipo.
That's why tunatumia nguvu kubwa sana kufikiria na kufanya kitu ambacho ni cha tofauti mkubwa. Narudia tena, kufanya kitu kibaya au kizuri, tatizo lipo kwa wanaokushauri.
Namzungumzia mtu mfupi sana anakuja na story hapa, lakini pia namzungumzia Young Soldier pamoja na
Yes mkuu.
Mapokezi umeonaje? Mapokezi ya watu ambao wamekutazama leo kwenye stage?
Yes mkuu, mapokezi ni makubwa. Watu wana feel good music. Brother, watu wamenionyesha kitu, yani watu wamenipokea, watu wamenikubali. Heshima kubwa nitazirudisha kwa Wanasongea. I wish siku moja nije ninyanyue Songea niweke mabegani mwangu, alafu iende huko inakoenda na wakajue my name is Pardon.
Kwa wale ambao wamepanda kwenye stage, kuna yote anakutisha kutokana na kitu ambacho umekifanya?
Kaka mimi anasema mimi nachukulia kama changamoto. Sisemi kama mtu ananitisha, ila anasema kwamba nachukulia kama changamoto kwa sababu mtu akifanya vizuri, we ni lazima ikupe stress, ujue ufanye na kitu gani cha tofauti. Bro, wewe unajua wasanii wakali, watu wanaimba, wana hip hop, wana punch, watu wanaandika. Lazima upate stress mtu mbadi, hatari.
All the best mwanangu.
Nakubali mtu mbadi sana sana.
Inakuwaje, wanakuita nani na umeonaje performance yako leo?
Naitwa Jack Chris 09. Performance yangu nimeiona ipo imeenda, lakini sio kali sana kwa kuna watu wamekamia. Siku zote kuongea ukweli ni ukweli tu. Wamekamia, wamenizidi leo.
Ni kama ulichofanya last week ni tofauti na ulichokifanya leo. Kitu gani hakikwenda sawa?
Beat imenikataa leo. Yaani leo beat imepoa kama walivyosema majaji, wamesema leo nimepoa, tofauti na uchangamfu wa siku zote, kwa hiyo ni kawaida hicho kitu.
Umeonaje ushindani?
Ushindani ni mkali, watu wamekamia kweli, limekuwa serious, watu walichukulia poa lakini limekuwa serious ile.
Kila heri mwanangu.
Asante, nashukuru.
Kwaje make?
Safi blaza.
Bana, hongera kwanza kwa performance kali kwenye stage.
Ah, sasa nashukuru bro, nashukuru sana.
Kitu gani kilikuwa nyuma ya uchaguzi wa wimbo ambao umepanda nao leo?
Ah, blaza, kikubwa ni selection kwa sababu mashindano siku zote huwaga naangaliaga mtu msanii kufanya vizuri, na msanii wewe unachokiangalia ni kuangalia hits zilizopita. Kwa hiyo unaangalia hit song alafu unafanyia mazoezi, mwisho wa siku unaenda una perform.
Changamoto ni nani leo kwenye stage?
Changamoto leo brother, mimi nisiwe mnafiki, Pardon leo alikuwa changamoto sana, alafu Yatosha pia alikuwa changamoto sana, Leonard Voice alikuwa naye changamoto sana, ila kwa sababu ni mashindano, majaji ndio watakaozungumza mwisho wa siku.
Bana, kila la heri.
Asante sana brother.
Mwanangu.
Kama kawa bro, ni aje?
Fresh fresh, hongera kwa performance kali kwenye stage. Tuambie nini siri ya kile ambacho umepanda nacho leo?
Ya, asili yangu kubwa ni ubunifu na mazoezi nini. Na jana Isa na Bless naendelea kupambana.
Unaonaje ushindani wenyewe kwenye stage ikiwa leo ni round 2?
Ya, ushindani upo, watu wanakaza, watu wana hasira, watu wanafanya mazoezi. Kikubwa ni kumshukuru Mungu tu, lolote itakalotokea, naamini ni yeye ndo aliyopanga.
Kwa wale waliopanda, nani amekupa changamoto kidogo mpaka kimoyo kinadunda fulani?
Ya, leo kuna mwanangu kaingia na gitaa anaitwa Francodo, amenisisimua kimtindo. Ya, kajua kulitumia nyuzi.
Unaitazamaje finali ikiwa leo tumeshakamilisha round hii ya pili?
Ya, finali naona kuna kitu kikubwa wanasongea wanafanya. Unajua vijana tulikuwa nyuma sana, Songea tulikuwa nyuma, namshukuru Dr. Ndumbaro ana support vijana. Kwa hiyo finali itakuwa kitu kikubwa, watu watajiandaa sana.
Mwanangu, all the best.
Nashukuru sana bro.
Wanakuita nani wewe?
Renard Voice.
Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya poa sana kwenye stage hii leo. Tuambie nini ni siri ya uchaguzi wako wa wimbo leo?
Ni ubunifu na kuzingatia mazoezi tu, kuhakikisha kwamba unakuja kufanya kitu kikubwa zaidi ya wale ambao unashindana nao.
Unazungumziaje mashindano yenyewe leo ikiwa ni round ya pili baada ya wiki jana?
Mimi naweza nikasema leo ukali umezidi. Washindani wameenda kujiandaa, wamekuja na vitu vikubwa sana, vitu vikali. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana tofauti na siku ya kwanza.
Neno moja kwa yule ambaye amefanya hiki ambacho tunakifanya sasa hivi.
Sisi kama wasanii tunashukuru ameweza kutambua talent tulizokuwa nazo, vipaji viko vingi sana mtaani. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutuletea hii Ndumbaro Talent Search.
Shukran sana mwanangu na kila la heri.
Poa poa.
Wanakuita nani wewe?
Wanaita Francodo au Franco Mlingo.
Bwana, umepanda kwenye stage na gitaa, umefanya kitu ambacho watu wengine wote hawajafanya. Tuambie, ni kawaida kufanya hivi au leo ndo yale mambo ya kupania yale?
Hamna, huwa ni kawaida yangu yani. Sema leo nikasema ni wa surprise na hili. Huwa nafanyaga.
Tuambie, baada ya kutazama wasanii kadhaa kwenye stage, kuna yote ambaye amekutisha?
Hapana, kusema kweli, hapana, najiamini sana, hapana, alontisha.
Mashindano yenyewe ushindani unauonaje?
Ushindani ni mkubwa. Ushindani ni mkubwa. Sema kikubwa ni kumuomba tu Mungu basi. Ndio.
Bwana, neno moja kwa yule ambaye amefanya hiki ambacho kinaonekana leo.
Nachoweza kusema kwamba kwanza ni jambo kubwa, haikuwa rahisi mpaka kufikia hapa, ila Mungu amlinde kwa aliko na azidi kumbariki sana mheshimiwa.
Kila la heri mwanangu.
Asante sana.
Bwana, performance kali sana kwenye stage leo. Umeua mwanangu. Tuambie nini siri ya kile ambacho umekifanya kwenye stage?
Asili ni mazingira tu ambayo yani wewe saizi unatoka kitu ambacho kina trendi, au sio? Kwa sababu kwa Tanzania yetu saizi muziki wa singeli unamata sana, au sio? Kwa mimi sijaona kusema eti niingia kwenye hip hop au bongo flava wakati kuna muziki ambao saizi una trend, sawa, una trend. Watu yani wanazungumzia nini? Kwa mimi mwenyewe naangalia kitu ambacho kina trend ndio ambacho ninachokizungumzia, au sio bwana? Kwa hata kama hapa leo nimeenjoy na mashabiki wangu wameenjoy, kwa sababu kitu nilichokiimba kipo hapa saizi na kila mtu anakijua kabisa, au sio? Kwa hiyo inakuwa safi, mwenyewe na enjoy brother.
Unaonaje ushindani kwenye mashindano?
Ushindani upo brother, kwa sababu sio mimi ndio, kuna watu wengi wanajua. Kwa hatujajua kama naweza nikawa mimi au watu wengine. Hii ni kawaida, lakini kwa sisi wenyewe kawaida tunachukulia kama mazoezi na kama kutafuta tu jina, au si watu watujue au tupate wadhamini, kwa sababu mimi kama mimi mwenyewe saizi sina mdhamini, au sio bwana? Na sina mtu akunishika mkono, niko peke yangu. Na maana kama nakuwa na hela naingia studio, sina hela nakausha, au sio? Ya hivyo.
Bana, kila la heri sana, na mimi naona kama ile 500,000 ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kwenda kuishi.
Sidhani blaza, lakini labda kwa sababu gani? Mashindano angeka na category kusema kama washindi wa singeli wawe peke yao, washindi wa hip hop wawe peke yao na bongo flava kidogo at least, kwa sababu hapa kwenye mashindano tuko wasanii wa singeli wawili. Na maana katika wasanii wawili haijalishi kama mimi au IP Micharazo anaweza kama mshindi, au sio bwana? Lakini hapa hakuna category. Mshana vizuri. Kwa hapo sijajua kama nitawekwa hata mshindi wa tatu na mimi kuinua mziki wa singeli Songea, kwa sababu Songea yaani tuko nyuma kwenye mziki wetu wa singeli. Lakini tupo tunaojua. Tuko wasanii 9 wa singeli. Ila tulioingia kwenye mashindano wawili, 7 ametulia pembeni, si unajua kwa sababu si ndo hivyo blaza.
Baada ya performance kali kwenye stage, hapa sasa ukafika wakati wa kuhukumu, wakati wa kuamua nani anakwenda kwenye round inayofuata. Pressure ni kubwa kwa wasanii. Je, nani kati ya wasanii namba 1 mpaka namba 20 watakaopata nafasi ya kuingia kwenye round inayofuata?
Peleke mic kwenye meza kuu ya majaji kwa ajili ya utaratibu kwa watu hawa 10 ama washiriki wetu 10 hawa hapa. Karibu sana jaji nambari 2.
Asante sana. Ambao nitataja majina, mtasogea mbele kidogo. Mshiriki namba 10, sogea mbele. Mshiriki namba 9, sogea mbele. Namba 1. Namba 7.
Tusogee katikati hapo, tukae katikati tukiitwa hapo. Yes.
Mbona mjakaa vizuri jamani? Saa nyie wanne kwenye mashindano haya mtakuwa mmeaga mashindano. Sio kwamba hamwezi, mnaweza, lakini kwa sababu tunataka mshindi namba 1. Mfanye tu mazoezi, kuna mambo mengine yanaendelea. Asante sana.
Asanteni sana, tushuke chini.
Washiriki ambao mmebaki, sio kwamba nyinyi mnaweza sana, hapana. Ila leo mmeongeza max kidogo, mtaendelea na mashindano yetu. Asanteni sana.
Asante sana, tushuke pia. Tutaruka. Sawa, twende kwa judges pale. Hao ni vijana wetu wengine 11, 10 kuanzia na namba 11 mpaka nambari 20. Tumejipanga vizuri kwa namba.
Yeah.
Judges, Jitona
Yes. Bwana, mshiriki namba 20 apite mbele.
namba 20.
Mshiriki namba 19 apite mbele. Mshiriki namba 18 pia apite mbele. Mshiriki namba 17 apite mbele. Mshiriki namba 16 apite mbele.
Bwana, hawa katika awamu hii kuna wanaotoka na kuna wanaobaki kati yao. Kwa hiyo kabla sijasema matokeo haya ambayo tunayatangaza, na tuchekeshi kwa sababu ni swala serious na haya ni maisha, vijana wanatafuta maisha. Ningependa kuambia kwamba yule ambaye atasikia jina lake kwamba hayupo asivunjike moyo, kwa maana mashindano yanamtaka mshindi mmoja. Na mimi pia niko tayari kuwasapoti hawa. Kwa leo watakuwa wamesonga mbele. E bwana, makofi kwao.
We, makofi kwao.
Mshiriki namba 15 yuko wapi huyo? Mshiriki namba 14 apite mbele. Mshiriki namba 13 apite mbele. Namba 12 apite mbele. Namba 11 pia apite mbele. Mshiriki namba 11 yuko wapi huyo? Ndio huyo. Mshiriki namba 14. Hawa wawili kwa kweli katika siku ya leo wamepewa kipaumbele cha kuendelea na mashindano. Mshiriki namba 11, 12 na 15 ndio waliobakia. E bwana, katika mashindano kuna vitu viwili. Kama ulitoka nyumbani kuja kushindana, ujue kabisa kuna kukosa pia. Na sio kwa maana hujui kuimba, inawezekana leo haukuwa vizuri, upepo umekukataa. E bwana, mshiriki namba 12 tunaomba tumuage, lakini pamoja na hayo yote mimi ninampa ofa ya wimbo mmoja pale studio kwangu.
Baada ya ushindani mkali kabisa kwenye hii stage, hatimaye wasanii hawa waliotajwa wamepata fursa ya kuingia kwenye hatua nyingine ya mashindano haya ya Dr. Ndumbaro Songea Talent Search 2022 Season 1, na hawa tutakuwa nao wiki ijayo, na sisi Toka Zamani TV tutaendelea kukujuza kile ambacho kinatokea hapa, na kwa uchache tumepata kuzungumza pia na wasanii mbalimbali. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Wadosoni, natokea Msamala, Song Town.
Saa 5 tuwepo hapa.
Hongera sana kwa ushindi, tuambie performance yako leo ilikuwaje na hiki ambacho kimetokea ulikitarajia?
Kama mlivyomsikia jaji namba 4,
I say sikutarajia kwa sababu hii wiki nzima yote sikuweza kufanya mazoezi, lakini namshukuru Mungu kwa nilichokifanya, majaji wamependezewa nacho, wameshawishika niendelee na raundi inayofuata.
wasanii wavivu sana kuja kwenye kikao, lakini sasa kitu ambacho tunakijaji hapa mojawapo ni nidhamu.
Kitu gani kilikuwa kwenye changamoto kwenye stage hii siku hii leo?
Tunapowaita kwenye kikao lazima muhudhurie. Kama mfupi mfupi, mwanangu wewe hudhurii kabisa kikao hata kimoja.
Unajua sisi wasanii wadogo ambao tunaanza, ukiimba mbele ya watu kidogo, ukiangalia kidogo unachanganyikiwa.
Sasa
Kwa hiyo kidogo inakukosesha confidence.
wewe unachana sana, unaimba sana, kama hauji kwenye kikao
Pana 500,000 ya Kitanzania pale mbele, pana safari ya kwenda Dar es Salaam kukaa kambi na kurekodi na wasanii wakubwa.
tumepangua. Yaani wewe unaweza kuona umefanya vizuri ila umetolewa,
Unaitazamaje hiyo wakati tulikuwa tunaikaribia finali?
I say naitazama yani kwa jicho fulani hivi.
kumbe sababu ni kutokuhudhuria kikao.
I say natamani sana siku moja niende Dar es Salaam nikarekodi na wasanii wakubwa wakubwa.
Umenielewa? Sasa mfupi, Jumatano kama kawaida
Na
Kwa wale wasanii wenzako ambao watakuwa wanakutazama sasa hivi ambao unaingia nao kwenye hatua inayofuata, unawaambiaje wao?
saa 5 wote tuwepo hapa.
I say mi bwana nawaambia tu wakaze, maana mashindano ni makubwa, wasichukulie poa na wafanye sana mazoezi, maana vita ni kubwa.
Mimi nitawatumia message lakini nimeshawaelekeza saa 5 yule ambaye simu yake itakuwa
Mambo.
Sababu najua kila mmoja ana
Poa.
Hongera sana kwa kuingia kwenye round inayofuata. Wewe msichana pekee kwenye mashindano haya, unachukuliaje hiki ambacho kinatokea?
ndio inaitwa management. Management ni maneno ya kizungu, lakini una mfumo wako, wadau wako ambao mnakaa nao chocho, chemba zozote zile unazozijua,
Ni kitu kizuri, nikichukulia kizuri. Changamoto zipo, watu wapo, vichwa vipo, mashindano ni magumu sana. Yeah.
Kitu gani kilikuwa changamoto kwenye stage siku hii ya leo?
mnakaa nao, mna discuss, mnaweza kufanya chochote.
Leo
Kwa hiyo kikubwa cha muhimu, zingatia katika kila kitu wanachokuelekeza, ambao ni tournament judges.
in short kwamba ni mazoezi tu. Mimi najua ni kwa nini leo nimefanya hivi. Kwa hiyo naahidi raundi ijayo nitafanya vizuri zaidi.
Hawa ndio.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Sisi tutaendelea kukujuza kinachoendelea kwenye Dr. Ndumbaro Talent Search 2022 kutoka hapa la Charles Sports Bar and Lounge. Asante kwa sasa, tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Bye.